Mtazamaji wa TBC1, karibu katika udondozi wa magazeti tupate kufahamu basi kwa uchache yaliyojiri katika magazeti siku ya leo. Gazeti ninalo mkononi hapa ni gazeti Habari Leo, habari kubwa ikisomeka Japani yampongeza Rais Magufuli, lakini ikiwa kuna habari picha hapa ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa na wanafunzi wa Tanzania wanaosomea fani ya daktari Havana nchini Cuba. Waziri Mkuu yupo Cuba kwa ziara ya kikazi. Habari nyingine hapa inasomeka Majaliwa awataka Watanzania kuthamini uzalendo. Habari hii ikiendelea ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari nyingine inasema NEC yateua madiwani 12 viti maalum. Habari hii ikiendelea ukurasa wa tatu. Lissu azidi kupingwa. Habari nyingine ikisomeka hapa Mo Farah atamba Birmingham. Habari hii ikiendelea ukurasa 28. Gazeti Majira lenyewe lina habari inayosomeka Bulaya apata rufaa alazwa Muhimbili, ni baada ya afya yake kuzorota akiwa mahabusu. Polisi wampatia dhamana akiwa kitandani. Chadema wang'aka wahoji ukimya wa Mutungi na Sirro. Habari hii ikiendelea ukurasa wa 4. Habari nyingine ikisema serikali yateremsha neema kwa wakulima. Habari hii ikiendelea ukurasa wa 4. Chadema CCM CUF vyajizolewa madiani 12. Habari hii ikiendelea ukurasa wa 4 gazeti Majira. Mwalimu kotini kwa kumpa ujauzito mwanafunzi darasa la 6. Habari hii ikiendelea ukurasa wa 4. Waziri wa Uingereza masuala ya Afrika kuzuru Tanzania hii leo. Habari hii ikiendelea ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli akifurahia jambo na Rais wa Shirika la Kimataifa la Maendeleo ya Japan JICA Shinichi Kitaoka pamoja na balozi wa Japani nchini Masaharu Yoshida jana Ikulu jijini Dar es Salaam. Gazeti Uhuru lenyewe linasema watoa rushwa CCM wafunguliwa mafaili. Mangula asema watakaowapitisha wasaliti kukiona cha moto. Habari hii ikiendelea ukurasa wa 4. Vigogo Taboa waachia ngazi. Habari hii ikiendelea ukurasa wa 4. JPM amteua naibu mkurugenzi TAKUKURU. Habari hii ikiendelea pia ukurasa wa 4 gazeti hili la Uhuru. Daktari Feki aliyenaswa Muhimbili adakwa amana. Habari hii ikiendelea pia katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zinasomeka hapa, Majaliwa ahimiza mshikamano. Habari hii ikiendelea ukurasa wa 3. Kanisa Katoliki latoa neno zito. Habari hii ikiendelea ukurasa wa 3 pia, wahimizwa kuongeza uzalishaji wa korosho. Habari hii ikiendelea ukurasa wa 5. Sasa niko na gazeti Mtanzania. Gazeti Mtanzania yenye habari kubwa inasema Lugumi mambo mazito, serikali yasema kama anaidai afuate taratibu. Taarifa za sambaa amekamatwa, TRA yafunguka. Habari hii ikiendelea ukurasa wa 4. Madisi wawili hatarini kufikishwa mahakamani, mmoja amweka mwalimu ndani baada ya kukataa kupiga push up, mwingine ni aliyemcharaza mwanakijiji wa Kora. Lakini hapo kuna habari picha ikimuonesha mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya akisaidiwa kushushwa kwenye gari la wagonjwa kuingizwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara akitokea hospitali ya wilaya ya Tarime. Habari inasema Bulaya ahamishiwa Muhimbili. Lakini hapo kuna habari picha ikionyesha wakazi wa Mbezi kwa Msuguri, Dar es Salaam wakikusanya baadhi ya mabati yaliyovunjwa katika bomoa bomoa. Habari kubwa ikisomeka hapa, bomoa bomoa yaendeleza vilio barabara ya Morogoro. Nikiachana na gazeti Mtanzania, gazeti Daily News, gazeti la serikali hili, habari kubwa ikisomeka kwamba Juba na Nairobi za wabubu, huku bunge la Afrika Mashariki likizidi kusogezwa mbele. Lakini habari nyingine inasema uhakiki wa asasi zisizo za kiserikali maarufu kama NGO ni salama, yasema serikali. Nyingine inasema tuko na wewe JICA wamwambia JPM. Ikiwa na habari picha hapa ikimuonesha Rais John Magufuli akiwa na ugeni huu wa Rais wa Shirika la Maendeleo ya Kimataifa la Japan JICA Bwana Shinichi Kitaoka, la pia akiwa na balozi wa Japan Balozi Masaharu Yoshida. Habari nyingine inasomeka hapa inasema afueni kubwa kwa wakulima baada ya bei ya mbolea kushuka kwa asilimia 40. Sasa nikiangazia ukurasa wa michezo na burudani, nianze na gazeti la michezo hapa. Nimeshika gazeti la Bingwa, yenyewe inasema kama una pressure usije, Simba ya kwepa mtego hatari, kesi ya juta kuifahamu Yanga, kipigo cha mchanganya Arsene Wenger, Mourinho, Rashford hata wa kukitokemeza poa tu. Msikiliza ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa inamuonesha basi kocha maarufu hapa Arsene Wenger akiwa na kichwa kinasomeka kavurugwa, kipigo cha mchanganya Wenger, Aubameyang aviweka roho juu vigogo EPL, kiwango Chelsea cha mkuna Conte, Rashford hata wakikuzomea poa tu, Barcelona kubomolewa tena.
Lakini hapa kuna kibonzo kidogo hapa kinaonyesha katuni huyu akiwa anachapa klabu fulani maarufu. Katuni anasema hata hili jina la kimataifa nasingiziwa tu. Nikiachana gazeti hili, tuje gazeti la Daily News yenyewe linasema mechi maarufu ya watani wa jadi ina Ajib Niyonzima kukutana. Lakini hapa kukiwa na habari picha ikionyesha kamanda wa jeshi Jenerali Elias Atanas akikabidhi bendera kwa timu ya kombania ya jeshi itakayokwenda kuliwakilisha taifa katika mashindano ya kule Bujumbura. Lakini nyingine inasema mashindano ya magari ya kimataifa ama Classic Rally itaenda kukuza utalii huko Zanzibar. Nikiachana gazeti la Daily News, gazeti Mtanzania, habari za michezo na burudani yenyewe habari kubwa ikisomeka Simba yaitangulia Yanga da Boko Nduda kushuhudia mchezo jukwani, Matic awatisha wapinzani, Hamis Kilomoni amkomalia Mo Farah ashinda dhahabu mbio za Diamond. Akiwa kuna habari picha ikionyesha wachezaji wa Simba wakiwa kwenye mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara. Nihitimishe basi habari za michezo na burudani kuangalia upesi upesi bunduki za kumua mnyama hizi hapa. Okwi amjibu Lwandamina, Niyonzima mleteni Shishimbi wenu. Majira TFF kupima wachezaji ngao ya jamii kesho. Sasi kuamua Simba Yanga kesho Chirwa nje. Nikimaliza na gazeti Habari Leo, pigo kubwa Yanga Simba yatakata. Kilomoni mkutano wa Simba ni batili. Kwa namna hiyo nahitimisha basi udondozi wa magazeti awamu ya kwanza.